J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Lakini tumeona kwa upande wa Dodoma Jiji Francis Baraza alikuwa na mbinu nzuri zaidi, bado ile password ambayo Kagera Sugar waliipata wameendelea kuwagawia ndugu zao Dodoma Jiji kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuisumbua Young Africans. Young Africans changamoto kubwa ambao wako nayo wakikutana na timu ambayo inacheza low block, yani inakabia chini, ni ngumu sana wao kuweza kuifungua, kuweza kupata mabao mengi zaidi. Kwa hiyo hii ni password ambayo kama timu zingine zitaichukua kuweza kuingia nayo, basi Young Africans watakwenda kustruggle kweli, kwa sababu mara nyingi zaidi wakikutana na timu ambazo zinakabia chini, yani huwa wanashindwa kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Lakini ukiingia kwa kufunguka, ukiiga ukacheza kama ambavyo wanacheza Young Africans, basi utakwenda kuzurika kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa so far tumeweza kushuhudia mchezo mzuri, tumeweza kushuhudia mchezo bora zaidi, lakini kitu ambacho kimekwenda kuweza kubadilisha matokeo, kuona scoreboard Young Africans kuibuka na bao moja na pointi 3 ni mbinu za mwalimu. Tumeona kwa upande wa Miguel Gamondi substitution ambayo amefanya, wote waliohusika katika bao kuweza kulitengeneza ni wachezaji ambao wameingia katika kipindi cha pili. Kwa hiyo unaona kwamba mwalimu alikuwa anajaribu kuweza kusoma mchezo na mapungufu ya wachezaji wake, namna ambavyo anaona hawatekelezi matakwa yake ipasavyo au maagizo yake ipasavyo, na ndio maana tumeona akatoka Joyce Lomalisa Mutambala akaingia Kibabage, na Kibabage ndio amekwenda kutengeneza assist. Umeona? Akatoka Jonas Gerard Mkude akaingia Mudathir Yahya katika eneo ambalo anakwenda kucheza kama kiungo wa kati as number 8, lakini pia anaibia kucheza as number 10. Tumeona aliweza kufanikiwa hilo kwa sababu Mudathir Yahya ni mzuri zaidi kusogea juu, lakini Mkude ni mzuri zaidi kukaa box to box midfielder. Kwa hiyo tumetazama hilo na tumeona faida hasa ya Mudathir Yahya kuweza kusogea mbele zaidi katika box la timu pinzani. Mpira imepigwa cut back pass, akaweza akamalizia na akapata goli. Kwa hiyo unaona ni mbinu ya Miguel Gamondi kutazama mapungufu ya kikosi chake, kutazama mapungufu ya wachezaji wake, akawapata wachezaji ambao wamekwenda kutatua ile solution. Tumeona mara nyingi zaidi Joyce Lomalisa alikuwa akifika kwenye eneo lile alikuwa anapiga cross ambazo ilikuwa ni nzuri zaidi kwa upande wa walinzi wa Dodoma Jiji kuweza kuzizuia. Lakini changamoto ikaja, Kibabage ni mzuri zaidi ya kumaliza uwanja na kupiga pasi za V-pass. Ndio mara nyingi zaidi Young Africans wameweza kufanikiwa kwenye hili, na lile bao linafundishwa kwenye uwanja wa mazoezi. Na kwa upande wa Young Africans tukitazama katika msimu huu, bao kama lile limefungwa zaidi ya 3 au 4 kwa staili ile ile. Mchezaji ambaye anacheza kwenye flanks anamaliza uwanja, anapiga V-pass, watu wanamalizia. Kwa hiyo so far ni bao zuri ambalo limetengenezwa, bao ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kweli. Tumeona viongozi mbalimbali wa Young Africans walikuwa wanachachama au wanachachamaa baada ya kuona Dodoma Jiji kama wanapoteza poteza muda hivi, lakini bao lilivyopatikana watu wakaenjoy, watu wakafurahia kabumbu. Babu Ali.
Umeongea vingi sana, lakini turudi nyuma kidogo walau kwa muda mchache kwa haraka haraka. Ulizungumzia vile ambavyo Dodoma Jiji walikuja na mpango wao wa kupaki basi kwa kiasi. Lakini tukiangalia kwa mfumo ambao walikuwa wameingia nao, waliingia na 3-5-2 kama sikosei, ambapo tunaona kati walicheza wachezaji wengi sana pale, takriban watano, beki zile ambazo full back zilikuwa zimekuja kuunganika na viungo kidogo, kuna muda wanarudi kuungana na wale mabeki watatu wa pale nyuma.
Yes.
Yaani kwamba nia yao tunazuia, lakini tunashambulia kwa kushtukiza. Hii inaleta tathmini gani walau bado muda kwenye mechi kama hizi haujafikia mpaka mwisho wa mwezi huu? CR Belouizdad wanakuja, michezo ya ugenini ndio mara nyingi Waarabu wanaicheza hivyo. Wanakuja, wanapaki basi, wanashambulia kwa kushtukiza. Wanaweza wakaja na mfumo kama huu 3-5-2 kwa Yanga ambao umeizungumzia hapa, umesema kwamba timu zinazocheza hivi Yanga watapata shida sana kupata matokeo. Hii inaleta taswira gani?
Yes, Babu Ali, hii inaita taswira kwamba ni wake up call kwa upande wa Young Africans, yani benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
Miguel Gamondi aweze kujitathmini kwa nini ambapo anakutana na timu ambayo inakabia chini huwa anapata changamoto kwa kiasi kikubwa zaidi. Tumeweza kushuhudia hilo dhidi ya Namungo, walikuwa wanakabia chini, Young Africans wamestruggle kweli kweli kuweza kupata ushindi. Mudathiri huyu ndo amekwenda kuokoa jahazi la Young Africans. Tumeona ameenda kucheza na Tabora, nao wanakabia chini, Young Africans imestruggle kweli kweli kuweza kupata matokeo. Tumeona amekwenda kucheza na Kagera Sugar ambao nayo inakabia chini, Young Africans imestruggle kweli kweli kabisa kabisa, Babu Ali.
Yaani wameshagundua hii mbinu.
Tumeona wameenda kucheza na Dodoma Jiji, Young Africans bado wana struggle kweli kweli kuweza kupata mabao mengi. Kitu ambacho kwangu mimi nakiona kwa Young Africans, inatakiwa wakibadilishe, waweze kutumia pembeni mawinga asilia, ndio kitu ambacho kinaweza kwenda kuokoa zaidi. Kwa msimu uliopita Nabi aliweza kufanikiwa kutokana alikuwa anajaribu kuweza kutumika sana pembeni kwa sababu system au falsafa ya low block wa timu ambayo inakabia chini, mara nyingi zaidi katikati ndio huwa anakuwa na viungo wengi zaidi, kwamba hakuna pa kupita. Lakini mkiwa mnatumia pembeni sasa nyinyi mnatengeneza space hata kwa wachezaji wale ambao wako kati wavutike kwa pembeni na katikati waweze kuacha nafasi. Na ndio maana tulishuhudia Yanga ya Nabi ilikuwa inafanikiwa sana kuweza kupata matokeo nyumbani na ugenini katika michuano ya CAF, hususan katika kombe la shirikisho, kwa sababu walikuwa wanatumia mawinga asilia kina Jesus Moloko, tumeona kina Faridi Musa walikuwa wanacheza kwenye hizo flanks, kina Bernard Morrison ndio walikwenda kuisumbua zaidi wapinzani, kwa sababu wanavyocheza mipira muda mwingi pembeni inafanya hawa walinzi wa katikati pamoja na viungo wa kati kuweza kutanuka kwenda pembeni. Wanavyotanuka kwenda pembeni, basi wanaacha katikati space ambayo inakuwa ni rahisi zaidi viungo wa kati kuweza kupenetrate na kuweza kupiga penetration pass kwenda kwenye flanks zote mbili au kupiga square pass kwenda katika eneo la mbele na mshambuliaji kuweza kufunga mabao. Na ndio maana tuweza kushuhudia kuna kipindi Mayele anatoka pembeni moja kwa moja ana drive mpira mpaka anaenda mpaka kwenye 18 ya timu pinzani. Kwa
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast. Vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.